Sasa Freemason ni kiwango cha juu sana. Kiwango cha juu sana cha uabudu shetani. Huo ni kiwango cha juu sana. Alafu kuna ile kingine kinaitwa kwamba Illuminati. Unajua Illuminati inakuja kuonyesha kwamba si Freemason, wanakuja kuonyesha kwamba nyinyi ni watu wazuri, ni watu wanafanya kufanya wewe uwe fame, ni watu wanakufanya wewe kwamba nini maisha yako yabadilike. Lakini hiyo ni level ya pili ya Freemasons. Kitambo sasa uingie ndio hao sasa unapoingia ni kwa Illuminati, kuna vile tu unajipata ukiwa kwa Freemasons, kwa sababu hiyo ndio ni kiwango cha pili cha nini cha Freemasons. Na kuna hii kiwango cha kwanza, hii kiwango cha kwanza cha hii wewe tu awe labda kuna watu ambao wamekuja tu na majina tofauti tofauti, au unakuta labda ni kanisa.
Mm.
Kuna kanisa hili ambalo linajitaga kwamba Church of the Latter Days, ambalo linaitwanga the Mormons.
Mm.
Kanisa la Mormons unakuta kwamba hao wanaambiaga watu tu, labda wanajifanyaga wanakuja kwa amani, wanakuja ni kama wanataka kukusaidia, kama unaishi maisha mabaya, wanaonyesha jinsi watakavyokusaidia, jinsi watakavyokutoa kwenye umasikini. Na unapoingia lile kanisa unakutaka hata unapoingia pale ukiwa mgeni, ukitoka pale utakuta unapewa hata kama shilingi 5,000 hivi. Na inafika mahali tunaanza kupewa shilingi elfu nini, 10,000, 20,000. So unaendanga hivyo sasa katika kile kiwango unaendanga tu hivyo. Hao wote tu ni group moja, ni njia moja tu ya kuingiza kwenye Freemason, lakini ujuangi. So unaingia tu pale ni kama wewe unaenda kusaidiwa. So na dakika nyingine hapo kama unasaidiwa, kuna zile pesa unapatiwaga. Unapopatiwa pesa, hata kama ulipatiwa shilingi 500 ama kanika shilingi 2,000 ama 3,000, huwa unapatiwa kwa amani. Lakini unapofika mahali pale, unapopewa zile pesa, unapozikula tu, wakati mmoja hata katika kulala unaweza kuwa umelala kwenye bedroom yako, lakini unasikia watu wanaongea kwenye sitting room yako.
Mm.
So ukienda kwenye sitting room unauliza nyinyi ni akina nani?
Yeah.
Wanasema sisi ni zile pesa ulipazo, unaona zile pesa tulizokupatia sisi ndio wenye hizo pesa.
Eh. Okay.
Kwa hivyo usituulize tunafanya nini.
Mm.
Tunakuja hapa kwa sababu wewe umekuja kuwa umekuwa mmoja wetu. Na kama umekuwa mmoja wetu, lazima sasa kuja kwetu hapa ni lazima tukuje. So na ikifika mahali pale kwamba ujaribu kung'ang'ana nao, ujaribu ni kama unatoka huko huwa anakuua. So unajikuta tu labda mtu amepatikana kwenye nyumba, amekufa, ameaga tu bila kujua nini.
Ameaga tu.
Na yeye alienda tu na akapata watu wazuri, wakamwambia ni kanisa mzuri ya kusaidia watu, na akaenda akaingia pale kwa ile kanisa ambao wanaitwa, nilikuwa nimesema inaitwa jina gani hiyo?
Mamosi.
The Mormons. So Mormons, jambo la kwanza sasa, huwa pia ni Freemason, lakini wamekuja na jina Mormons. Mormons ni jina ina maana yake ni miungu. Mungu ni yani Mungu ambaye ni kama miungu hivi.
Eh, eh.
Mormons.
Mm.
Ni jina lingine tu la miungu. Mungu ambaye asiyejulikana.
Hiyo church iko Kenya.
Iko Kenya, liko sehemu nyingi sana. The Mormons wako Kenya.
Eh. Sijaiona.
Wako, the Mormons wako Kenya.
Eh.
Hata ukipita hiyo njia ambayo unapandanga juu pale inaitwa Upper Hill.
Mm. Hapo ya.
Upper Hill, ukienda mahali pale utakuta lile kanisa liko mahali pale, na unakuta magari ambayo yanaingia pale si magari mzee, ni zile magari za kifahari.
Yeah. Mm. Za kifahari.
Magari za kifahari.
Mm.
Kwa hivyo wanapokupata, jambo la kwanza sasa hao tunakutana hao ni kama sasa huwa wana nini, wako katika kile kiwango cha kunini, cha kupeana watu, cha kuingiza watu kule kwenye Freemason, lakini wanakuingiza kwa njia nzuri sana, kwa njia ambayo si njia ya nini, ya kusema ni Freemason.
Mm. Okay.
So unakuta tu labda kuna mtoto wako amekuja tu, mmekuwa na yeye labda ametoka ameenda kutembea na anapata marafiki, unakuta leo wanaanza kwenda church, anakwambia tumeenda church. So inapofika kipindi cha baptism, akishakuwa baptist basi amekuwa nini?
Mm.
Amekuwa mmoja wao.
Alafu pasta, hapa Kenya kuna makanisa mengi. Mtu anaweza juaje hii kanisa ni halali, hii ni ya Kiluminati? Yaani mtu anaweza categorize aje kanisa halali hapa?
Okay, nitawaambia kitu kimoja. Kanisa ambalo ni halali Kenya ni kanisa ambalo unalokuta kwamba wanapohubiri ile injili inayohubiriwa ni injili labda ni ya repentance na kwenda mbinguni.
Repentance, jambo la kwanza ukiingia kwenye ile kanisa kama haujaokoka huwa wanakuongoza kwenye toba la fanya nini? Kwenye toba la kuokoka. Kisha okoka, wanakufunza jinsi utakavyoishi maisha mazuri, maisha matakatifu ukiwa na nia ya kwenda mbinguni. Na hao wanakufunza mambo mengi sana kuhusu mbingu, kuhusu utaishi namna gani ili uweze kuepukana na dhambi, utaishi namna gani ili uweze kumuona Mungu. So hilo ndio kanisa la kweli. Makanisa mengine ambayo sasa yanakupotezea, kuna yale ambayo wanaitwanga cults. Cults ndiyo kwamba hii haijakuja kwamba ni Freemasons, haijakuja ni Illuminati, lakini tu cults ni ile ambayo inakuta inakubrainwash. Inakubrainwash, lakini nia ya cult, jambo la kwanza inakuanga za kwamba hata si ya kukuingiza kwa shetani. Nia ya cult ni ya kukupumbaza wewe usijielewe, ili kilicho ndani yako kichukuliwe. Nataka nikufundishe venye watu wanasemanga sijui venye nyota zinachukuliwa. Unauliza hata nyota zinachukuliwaga namna gani? Nyota vile inachukuliwaga sasa ni umeenda kanisani, umekuta sasa ile kanisa hawahubiri wokovu. Hata huambiwangi kama umeokoka ama huulizwangi kama umeokoka ama hujaokoka, ama kama unataka kuokoka ama hawana shughuli na wewe. Jambo la kwanza wanakuonyeshanga jinsi utakavyofanikiwa, jinsi utakavyotajirika, jinsi utakavyo pata kazi nzuri, jinsi utakavyoenda ng'ambo, jinsi utakavyoendesha gari nzuri, jinsi utakavyojenga nyumba ya kifahari.
Na nyumba ya kifahari.
So wanakuonyeshanga mambo mazuri mazuri. So wanapokuambia mambo mazuri mazuri, na unajua sasa wanapokuambia mambo mazuri wanakuweka karibu. Ukisha kuweka karibu, kuna mengine unakutaka tu wanakuambia kwamba labda pale kanisani kuna mengine unakutaka wanaitwanga meza ya Bwana. Inaitwa Holy Communion. Sasa hii Holy Communion unakutaka ile Holy Communion kuna vile wameiombea, wameifanya, kuna vile ambavyo wameifanya, kuna vile ambavyo wanajuaga wameitengeneza, kuna vile labda unakuta hapa kama wenye walikuwa wanatengeneza hiyo labda walilala usiku wakikesha kwa wachawi, Ama walilala wakifanyia uganga na sarakasi na nini, ama hata wenye walikuwa wanatengeneza wakiwa uchi.
Mm. Mm.
So na unakuta wanaifanyia mambo ya hapa na pale na kuifanyia nini na kuifanyia madhabahu ambayo haieleweki.
Mm.
So unapokunywa ile Holy Communion utakuta chochote atakachokuambia ufanye utafanya. Wakikwambia Mungu amesema enda uze hiyo shamba yako lete pesa, utaenda uze ulete.
Mm.
So hilo kanisa huwa hilo kanisa linatoka cult.
Sasa nikukate kidogo.
So
Kama tukiongelelea ile church ilikuwa ya Pastor Mackenzie.
Mm.
Tunaona vile aliua watu wengi walikufia kwa hiyo kanisa.
Yes.
Sasa hiyo tunaweza sema ilikuwa nini haswa?
Hiyo haikuwa Freemason, hiyo haikuwa Illuminati, lakini ilikuwa cult.
Ilikuwa kazi.
Ilikuwa cult.
Mm.
So nataka ninawatofautisha kati ya Freemason na Illuminati na cult.
Yeah. Mm.
Cult, jambo la kwanza, huwa inakupotosha wewe. Inakosa kuonyesha njia ya kweli, lakini upotee njia. Kisha potea njia, yule anayekupotosha njia anakupotosha njia ile ili sasa kile uko nacho afanye nini? Achukue.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Na ndio nakutaka sasa watu wengi wa cult, kwenye cult ukiingia mahali pale, kama uko na ndoa inafanya vizuri, mnapendana vizuri na hiyo ndoa yenu inaendelea vizuri, mmebarikiwa. Wewe unakuja unaonyesha ubaya wa huyo mzee ameolewa bwana. Anakuja nakwambia Mungu ameniambia bwana amekuwa ni devil worshiper.
Mm.
Unawachana na yeye. So kisha unawachana na yeye, unajua kwa sababu umekunywa ile Holy Communion ya kule, utaamini ni kweli. Na utaona jamaa ukimwona unaona ni shetani.
Mm.
Kwa hivyo utaondoka hata bila kufukuzwa. Na ndio unaambiwa tukikaa na yeye usikule chakula chake.
Mm.
Pesa akikupatia hata usiguze, tafuta pesa yako. Akikupatia pesa yote unaleta wapi kanisani? Na hapo ndio nakutaka na ndio nakutaka sasa kuna mtu ambaye anaweza pewa pesa. Na kisha pia kupewa pesa apigie pastor amwambie pastor, kuna pesa nimetumiwa shilingi milioni 10, nifanye nini? Pastor anakuambia hizo pesa ni za shetani. Lete hapa kanisani, lete haraka sana hizo pesa. Lete hizo pesa.
Zifanyiwe maombi.
Lete hizo pesa fanyiwe maombi.
Mm.
Na ukipeleka hizo pesa zikishaombewa hautapewa hata shilingi moja. Unaambiwa hizi pesa ukienda nazo zitakuharibu.
Mm.
Mimi pastor nitaenda nitafanya nitaenda nichome hizi pesa.
Hizi pesa.
Kwa hivyo atachukua hizo pesa aende nazo. Hivyo ndio cult Huwa inafanya watu kubrainwash watu. Na ni baada ya kwamba umeingia huko mpaka umekunywa ile inaitwanga meza ya Holy Communion. Kisha kunywa ile Holy Communion, hata uambiwe ubaya ule mchungaji hautakubali. Hata utembee miguu, hata utembee bila nguo, uambiwe kwamba unapotea, hautakubali. Kwa sababu umekuwa nini?
Okay, maybe pastor, ningetaka kujua hiyo kitu ambao wanakunywa au mapasta wanazitoa wapi na inafanya vipi hadi na kwa akili ya mtu hadi na mchanganya ile akili.
Sasa hizo Holy Communion ambazo nasema hizo nyingi ni kwamba imetolewa baharini, imetolewa kule Nigeria. Kuna watu ambao wanakutana wanapanda ndege anaenda Nigeria. Kwa hivyo anapokuja kule anakujaga na maji. Anapokuja na yale maji, anakuja anachanganya na ile Holy Communion. Anatengeneza nayo Holy Communion. Kwa hivyo akitengeneza nayo akipatia washirika wake wote, ina maana kwamba yule mshirika amepewa mahali pale, yeye kama ana utajiri, akisha kunywa tu, pastor atamwambia Mungu anasema upeane hizo magari zako na hata binti. Ataamka tu siku hiyo na achukue magari yake afanye nini? Alete. Akishaambiwa Mungu amesema upeane hiyo gari nini shamba lako, ulete pesa kanisani, hivyo ndio atafanya.
Nasikiza.
Ataenda atauza na alete wapi? Kanisani.
Pastor, nikuulize swali. Umuhimu wa hiyo maji ya baharini ni gani hasa? Ni kwa nini wanaendea kwa bahari?
Sasa kuna kitu ambacho ujue kwamba unapoangalia kwenye Biblia, Yesu alipotoa pepo ndani ya nguruwe, nguruwe waliingia wapi?
Ndani ya bahari.
Na kwa nini waliingia ndani ya bahari? Unaposikia yale yanaitwa majini, maroho chafu, yanaishi wapi?
Ndani ya bahari.
Kwa maji, kwa maji, kwa maji.
Kwa nini yanaishi ndani ya maji?
Kwa sababu Yesu aliyatupa pale.
Sasa lazima ufunguke macho. Baharini, unasikia? Baharini pia kuna yale mapepo yanaishi baharini. Kuna yale maroho yanakuaga wapi? Baharini. Unasikia? Na unakutaka hata mtu, watu wote unakutaka watu wengine, hata mtu akipotea ama kama hajielewi, wakati mtu unakuta kwamba ameingizwa kule kwa devil worshiper, unasikia tu mtu kule anaanza kusema nilikuwa bahari wapi? Nilikuwa wapi? Baharini.
Bahari.
Ni kwa nini anasema alikuwa baharini? Haelewi yeye alijipata wapi?
Bahari.
Baharini.
Baharini. Yeye alikutana na mtu wa devil worshiper na akampatia labda kaswiti akakula.
Akakula.
Baada ya kula kaswiti alijipata wapi?
Baharini.
Baharini. Alikutana na mwanamke mrembo akalala na yeye, baada ya kulala naye akajipata wapi?
Bahari.
Baharini. Kwa nini ni baharini? Maroho mengi machafu yanapatikana wapi?
Baharini.
Na unakutana hata wachungaji wanapokemea mapepo wanasema tunawakemea, tunawaamuru muende wapi?
Okay, maybe swali nyingine pastor, umesema kuna watu ambao wameweza kujoin kwa hao hizo mafrimason nini. Kwa hii kanisa yako maybe ushaipatana mtu mmoja kama huyo ameweza kusimulia kisa kama hiyo, maybe alikuwa kwa Freemason na ameweza kuja kukujoin.
Ya, ni wengi sana ambao hapa kanisani wamekuja na mtu akawa alikuwa ameingia Freemasons. Sasa unamuulizaga aliingia namna gani?
Eh.
Yeye anasema tu alikutana na boyfriend, kama hao wasichana hao wadogo wadogo hao.
Mm.
Sana sana unakuta hata wenye wanaingia si wazee sana, ni wao wadogo wadogo ndio wanaingia huko.
Mm.
Sasa unasema tu mimi nilipatana na nini, nilipatana na boyfriend ama mbaba.
Eh.
Mbaba akanipatia dodo mingi sana.
Mm.
Sasa hao wababas.
Wa baba.
So huyo mbaba alipompatia pesa mingi sana na akafurahi, kwa hivyo walienda wakalala na yeye.
Eh.
Na walipolala na yeye wakafanya mapenzi.
Mm.
Yeye alikuwa analala tu anajipata yuko baharini.
Mm.
So unaweza ona mtu amekaa kama wewe, mpaka umemuongelesha.
Eh.
Umuongelesha tu anakuangalia, hakujibu. Kumbe ni mwili iko pale. Yeye hiyo roho nyingi, roho yake iko wapi?
Bahari.
Baharini. Kenye kimempiga hapo tu ni kimwili.
Mm.
Lakini roho yake imeenda wapi? Iko baharini.
Bahari. Alafu pastor, niko na swali. Makanisa mengi unapata kwa mfano kitu kama microphone hivi, mapasta wengi waga wanashika na kitambaa ya white. Nimejaribu kuona makanisa mengi tofauti tofauti, Hii mbona kitambaa ya white kila pasta yani ndio anashika nayo microphone pale?
Na mbona ya white?
Eh.
Sasa kuna watu ambao labda wanatumianga simple ya white, labda kama utakatifu. Kila mtu kuna vile tu labda ameitwa, lakini kuna kile kitu ambacho mimi najua katika Biblia, utakatifu uko ndani ya moyo wako, uko katika mavazi.
Yeah.
Hata kuna wengine wanavaa mavazi ya white, unakuta mpaka hata mchungaji na washirika wote wanavaa mavazi ya white.
White, yeah.
Unakuta hata kama ni bishop anavaa mavazi ya white na wachungaji wote wanavaa nini? Mavazi ya white. Eh? Au kuna vile wanavyoamini hiyo mavazi ya white, na labda ukiwaangalia zaidi, ukiwakaribia watakupa siri kwa nini wanavaa nini mavazi ya white. Lakini mimi bado najua kwamba utakatifu hauko katika mavazi, utakatifu uko ndani ya moyo. Kuna ile makanisa unataka kama huko ni Western ama wapi, unakutaga wale watu ama hata kama ni huku nini kule Nyanza, unakuta watu wamevaa makanzu za white, anazunguka pale na siku ana Roho Mtakatifu anazunguka, anapingika, anaanguka wapi kwa matope, na kutoka tu pale kutoka tu pale, hata kama hajatoa hiyo kanzu, ukikutana naye kwa barabara umkasirisha, anakuweka makofi na nakurarua makofi na kuna na hiyo nini na kuna hiyo nguo nini ya white. Kuna wakati ambapo mimi nilikuta jamaa, wakati ambao nilikuwa ni kijana tu, mimi ninakunywa kunywa nini, ninakula kula mavitu zangu nikiwa tu kijana.
Sasa pastor umesema umepiga.
Hata mimi nilikuwa tu kijana, wakati mwingine nilikuwa nakula kula mavitu zangu tu. Kuna jamaa pale anahubiri pale kwa nini? Anahubiri kwa crusade, kwa pulpit, na kuna kanzu ya white. Na kuna kanzu ya white pale kabisa. Na siku hizo unajua hakukuwa na hizi microphone hizi za kawaida. Kulikuwa na hizo mavitu kama kasuku hizi ambazo mtu anahubiri anasema haleluya haleluya.
Anatangazia polio, ile ya polio.
Auza.
Kwa kama ile ya kutangaza polio. Sasa nimekuta pale nimekula mavitu zangu, nikamwambia wewe wacha ujinga wewe. Wewe wacha ujinga, toka hapo. Sasa kwa sababu ni jamaa mimi najua umevaa hiyo kanzu, tunakuwa tuna pale nguo tu kawaida. Unakuwa naye tu huko kwa nini kwa mijengo mijengo huko kama kawaida tu. Nakuta amevaa hiyo kanzu anafanya nini? Sasa mimi nimekula mavitu zangu nikamwambia wewe wacha ujinga, toka hapo. Wacha kudanganya watu. Tulipomwambia wacha kudanganya watu, hata hiyo kitu hakutoa. Anambia hata wewe ni mjinga. Sasa mimi nikashangaa, huyu mtu anahubiri na anatukana mimi, hata mimi ni mjinga na bado hapo na nini?
Na kanzu.
Na hiyo ni na kanzu. Kwa hivyo in other way kumaanisha kwanza kanzu si kumaanisha kwamba you are holy. Unaweza vaa kanzu wewe ni mchawi. Unaweza vaa kanzu wewe ni mganga. Kwani waganga si hata waganga wanavaa kanzu?
Okay, pastor.
Na wanavaa pia white.
Pastor, niko na swali moja.
Aha.
Okay, tumeona sarakasi ambayo ama uponyaji mingi Dr. Ora ameweza kufanya kule Nakuru kwenye crusade. Anatuarifu kwamba aliweza kutibu viwete wengi sana, unaona hadi hizo mamiti za viwete ziko mingi. Na kwenye comment section watu walikuwa wanauliza kwa nini asije akachukua watu kwenye street au viwete au vipofu aweze kuwatibu.
Na hospitali bado.
Yeye anakuja na watu zake. So watu wengi walikuwa wanaona hiyo ni kama kipindi, anapoteza Wakenya. Juu hajawahi kuja kwenye street, kuna watu wanaumia huku viwete wengi, na hajawahi kuja kuchukua mmoja akaweza kuponya. So wewe kama mchungaji pia unaweza guzia vipi hiyo kueleza watazamaji?
Okay, kuna kitu ambacho nasema kwamba kwa sababu mimi sikushuhudia na sikuwa mahali pale. Sikushuhudia na sikuwa mahali pale.
Eh, but ziko kwa mtandao, ziko kwenye mtandao, hata nikikufungulia sasa hivi utaziona.
Lakini ushaona ziko kwenye mitandao, kwenye ma TV, imeandikwa kwenye gazeti.
So mimi nasema ya kwamba
Eh.
Yeye hakushuhudia.
mimi kwa sababu sikushuhudia na sikuona, kwa hivyo sijui kama ni ukweli ama si kweli.
Eh.
Sijui kama ni ukweli ama si ukweli, lakini mimi najua kwamba sarakasi zipo nyingi.
Eh, ziko
Sarakasi zipo nyingi sana. Nimeshaona hata mtu kama mmoja amelipwa, na amelipwa mshahara mzuri, akamwambia na anaambiwa wewe hii miguu hii ama anaambiwa tu hii miguu hii, unajua sasa imefungwa vizuri.
Kaa kwa wheelchair.
vizuri.
Hii miguu imefungwa vizuri ama imewekwa kwa masking tape pale, anajua tu sasa ikimeshikilia tukitembea hivyo na akifanya hivi itakatika ya masking.
Itato.
Sasa anakuja amejishikilia hapo kwa miti, anajifanya kabisa yeye ni kiwete, yeye ni kiwete. Alafu mchungaji anakuja pale, anachukua nini? Anachukua mafuta
Anamwagilia.
na anamumwagilia Na anapomwagilia anasema katika jina la Yesu tembea, tembea, na kuamuru tembea.
Anapona. Anatembea.
Na jamaa ananyoosha mguu yake vizuri, anaanza kutembea.
Anatembea. Uliona, ulishuhudia hiyo?
Mimi nimeshashuhudia, lakini kwa sababu
Kwa hivyo hata hii ya huyu mchungaji Dr. Or pia ni sarakasi. Juu tunaona anatibu tu viwete peke yake, atibu magonjwa mengine.
siwezi sasa mimi kile ninachojua kimoja, hakuna vile ati nitamhukumu niseme kwamba afanye miujiza, lakini kwa sababu mimi sikuona, sijui kama ni ukweli ama si ukweli.
Eh. Eh.
Sijui kama ni ukweli ama si ukweli.
Eh.
Kwa mimi kile ninachojua, kuna kitu moja mimi nasema na nataka mnielewe vizuri. Mungu anatenda miujiza na pia shetani anafanya nini?
Anatenda.
Anatenda miujiza. Unasikia?
Mm.
So, na kutenda miujiza sio njia ya kwenda mbinguni. Unasikia? Kuna watu siku za mwisho watakuja wasimame mbele za Bwana waambie, Bwana tulitenda miujiza. Bwana tuliombea viwete wakatembea.
Akatembea
Lakini Bwana atasema siwajui.
ya juu
Hapo ndio maandiko yanasemanga si wote wasemao Bwana Bwana wataona ufalme
Wataona ufalme.
wa mbinguni.
wa mbinguni. Kuna wale walikuwa mahali pale kama wafanya biashara. Wale wafanya biashara kama wao wa 310, wafanya biashara kama hao wengine ambao wanasemaga tuma shilingi 500 kwa hapo kwenye namba unayoona pale, na kuja tuma shilingi 500 na kutumia shilingi 50,000. Hao wote ni matapeli.
Si hata tuliona Pastor Ng'ang'a akisema mimi siwezi kubali mbegu yako ya shilingi 500, nataka kuanzia 1000. Ili trend sana, iliweza kutrend sana kwenye mtandao.
Sasa hiyo jambo la kwanza sikuona na sikuona kile kilichotendeka mahali pale.
Eh.
So kuna kitu ambacho tunachosema hivi kwamba mimi sipendi kuattack watumishi wa Mungu.
Eh.
Sipendi kuattack watumishi wa Mungu ati wengine wanasema kwa kwa mchungaji nani Israel akisema pale anaattack watumishi wa Mungu. Mimi sipendi kuattack na wala kuonyesha vidole. Lakini nasema kwamba wale ambao Mungu amewaita wanafanya kazi ya Mungu. Walio Mungu walioitwa na Mungu wanafanya vile Mungu amewaambia. Lakini wale ambao wamejiita wanafanyaga mapenzi yao. Naelewa katika hii sekta ya uchungaji kuna wafanyabiashara ndani, kuna matapeli ndani, wale ambao wanakutaga wanakuja labda na wanasema chukua simu yako, tingiza, tingiza simu, tingiza simu hii yako hii, nasema shilingi 300,000 ziingie kwa hii simu.
Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a.
Biblia inasema ya
Huyo ni komanda.
Mana.
kwamba Biblia inasema hivi, unasikia?
Huyo ni komanda.
Mvivu na asifanye nini?
Asili.
Sile.
Mvivu na afanye nini? Asile. Kama wewe ni mvivu, hata ukitingiza simu yako mara 20 utatingiza na hakuna kitu kitaingia ndani yake.
Juu hata sisi kwa Qurani nasema kuna time za kuomba na kuna time ya kwenda kuhustle.
Yes.
Usichukue muda wote kuomba. Juu hata ukizidi kuomba sana Mwenyezi Mungu hatakupea chakula. Lazima umalize, kuna time ya kuomba, kuna time ya kutafuta kazi.
Yes. Usishinda pale kukuita Mungu, shinda pale ukipiga nduru, ukisema oi oi, oh rabasa karabasa kutoka kuanzia asubuhi mpaka jioni, hapana.
Eh.
Ati unasema aje?
Chakula haitakuja kwa kiti, kwa nini yako.
Eh.
Chakula haitakuja kwa meza yako.
Kwa meza ya.
Toka nenda fanya kazi, tafuta kazi kwa bidii.
Eh.
Si lazima Mungu anasema kwamba ataibariki kazi ya nini? Ya mikono yako. Hata sema kwa Mungu akusema uchukua simu uende naye kanisani utingize hivi pesa zingine.
Eh.
Hapana. Mungu asemi kwamba pale muende mtoe sacrifice ndio nini, ndio kazi ipatikane.
Mm.
Anasema ya kwamba
Pastor, lakini kutingisha simu bado ni kazi.
atabariki kazi.
Si unasikia there is time for everything.
Nini?
Bado kutingisha simu si ni kazi?
Sasa kuna kitu ambacho mimi najua kimoja.
Eh.
Kuna kitu ambacho Mungu anachukia.
Mm.
Unasikia? Kitu ambacho Mungu anachukia duniani mzima, Mungu anachukia mtu anaitwa mvivu. A lazy man. So kama wewe ni mvivu, ujue kwamba Mungu hawezi kupenda. Unasikia? So kama ni kanisani ukikuja wewe dance, dance. Ukitaka kudance na miguu, dance. Ukitaka kufanya somersault, dance, fanya hivyo. Ukitaka kufanya nini, kupiga makelele, maduru, fanya vile.
Eh.
Na umwabudu Mungu, mradi muabudu katika roho na kweli. Unasikia?
Pastor, umesema ni kitu moja Mungu anachukia lakini zinakuanga saba.
Sawa.
Mm.
Sema. Cha kwanza.
A hand that shed blood, A lying eyes, sorry, a lying tongue.
Mhm. Mhm.
Hizo zingine sikumbuki.
Okay, sawa. Sasa mimi nasema hayo yote ni ukweli, naosema ni ukweli, lakini nasema kwamba tulikuwa tunaongelea kwamba habari ya kuambiwa kwamba utatendewa miujiza, utaingiza simu, tutaishi katika miujiza.
Mhm. Utingishe simu.
Neno la Mungu nasema tutaishi katika neno la Mungu, si katika mkate.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Bali katika neno la Mungu, the word of God.
Mm.
Na the word of God ina maana kwamba wewe ukimjua Mungu, Ukimjua Mungu jambo la na ukae ndani ya Yesu, Bwana atakufungulia milango.
Mm. Na ukae ndani yake
Na fungu na ukitafuta, ukimtafuta, seek the Lord, tafuteni Bwana naye atafanya nini?
ukimtafuta.
Atapatikana. Bisheni na nyinyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Si ukae pale unasema Baba, ninaomba hii mlango ifunguliwe katika jina la Yesu, na hii mlango ifunguke. Haitafunguka.
Eh.
Eh? Lazima ubishe ndio ufunguliwe. Unasikia? Na hautakaa tu pale useme mkate njoo, mkate njoo, mkate kuja. Hapana. Hatuishi katika miujiza. Unasikia? Tunaishi katika neno la Mungu. Kwa hivyo lazima tumtafute Mungu.
Na mbona pale anasema ati ukiitisha samaki utapewa samaki, lakini si mkate, pale kwa Matthew.
Ehe, hapo ni sawa. Nasema kwamba mtoto hataitisha bwana baba samaki ampe nini? Mkate. Nini nyoka, jiwe ama nyoka, si ndio?
Jiwe. Mm.
Jambo la kwanza, unapotafuta kwa bidii na umwambie Mungu nataka mafanikio, mafanikio yatakuja kwa sababu ameona bidii yako, si ndio?
Iko Mark 11:24. Ni 24:11 ama ile inasemanga whatever you shall ask in prayer you shall have it, ukiwa na imani.
Yes. Yes. Yeah. Kama una imani. Kwa hivyo ukiitisha, itisha kwa imani. Unasikia? Haijasema kwamba chukua sacrifice yako, chukua dhabihu yako ya shilingi 7,000, enda uonane na mtumishi wa Mungu, ukae mahali pale, ndio mtumishi wa Mungu akutabirie, ndiye akupe nyota. Biblia isemi hivyo. Mtafute Mungu naye atafanya nini? Atapatikana. Lakini siku hizi watu wanatafuta nini? Wanatafuta nyota. Wanatafuta nyota.
Nyota.
Nyota inapatikana namna gani? Umeshaitafuta nyota?
Kwa Ezekiel. Ezekiel ndio nasikia anapeana nyota.
So watu siku hizi badala ya kumtafuta mtu Mungu wanatafuta nyota.
Nyota.
Na nyota ni nini, Pastor? Maybe kuna watu wanauliza pale nyota ni nini haswa?
Kuna kitu ambacho nitakwambia hivi. Nyota, eh? Kile kitu ambacho watu wanasemanga nyota. Nasema katika kiungu kuna grace ambayo mtu anazaliwaga nayo. Unasikia? Eh? Ni grace ya mafanikio. Si ndio? Grace ya kupendwa. Unasikia? Unakuta sasa kama Wakamba kuna mtoto anaitaka jina Mwende. Mwende anapendwa na kila mtu kwa sababu ameitwa jina Mwende. Kwa hivyo ana nyota ya nini?
Ya upendo.
Ya kupendwa. Hmm? So hiyo ni nyota yake. Kuna wale watu ambao unakuta kwamba katika kuzaliwa alizaliwa akiwa kiongozi. Hmm? Alizaliwa akiwa kiongozi. Kwa hivyo unakuta pale nyumbani kuna watu ambao ni first born. Lakini hata kumuita aongee anaongea tu mambo ya ujinga tu, ya upumbavu. Na ni first born. Na kuna yule mtu last born akiongea pale unakuta hata kukiwa na mkutano yote atafanya nini?
Ataongea.
Ataongea kwa sababu amezaliwa akiwa na nini? Na nyota ya nini? Ya uongozi na utawala. Hmm? So nyota ni kitu ambacho ulizaliwa nacho. Si kitu unaenda kununua, ni kitu ulichozaliwa nacho.
Nice. Okay.
So Pastor, tukimalizia, tulikuwa tunaongelelea Freemason, Illuminati na cult.
Yes.
Inasemekana kuna wasanii wenye wameingia kwa hizo vitu na pia kuna watumishi wa Mungu wameingia katika hizo vitu. We unakubaliana na hayo tukimalizia?
Ya, kuna watu ambao waliitwa na Mungu na wakafika mahali na wakachoshwa na Mungu na wakasikia sauti ya shetani na wakaamua kumfuata nani?
Shetani.
Shetani. So ukiamua kumfuata shetani, si utafanya vile shetani anakuambia ufanye. Na ukiamua kumfuata Mungu, si Mungu utafanya vile Mungu anakuambia ufanye. Kwa sababu kama yule mtu kama yule nani, yule mtu kama Yohana yule anatoka nani? Yule anatoka Bishop Yohana.
John Yohana.
Yule wakina nani sijui Yesu ni Unaambiwa hawa, wewe sema hawa wewe sema ni watumishi wa Mungu. Hawa ni watu walisikia sauti ya shetani na wakaamua kumfuata shetani.
Barabara.
Eh? Eh. So na ambara, unajua
Ametoka huko.
Ametoka huko.
jambo mtu anaitwa Embarambamba, jambo la kwanza unakuta hata jina peke yake.
Eh.
Jina liko na shida.
Eh.
Kwa sababu labda alikuwa aitwa embarrassment.
Eh.
Badala ya kuitwa embarrassment ikakuja
Baba.
kwa sababu unakuta matendo yake yote ni embarrassment.
Eh.
Yeah, mimi nazungumza kweli. Yeah.
Yeah.
Yeah, endelea vizuri.
Asante sana. Tutakutafuta Pastor, at least tumesoma kitu kutoka kwako. Tutakutafuta mara nyingine tena.
Yes, sir.
Tumekuwa na ndani ya 254 Digital News, Osos TV na
The Ivano TV and also we are having Fay TV show.
kabisa.
Guys, please make sure you have subscribed and thank you so much for watching unto this far. Bye bye. Until next time.
Pastor, neno moja. Uko na neno?
Okay.
Eh,
Neno langu la mwisho ni kwamba tumtafute Mungu wa kweli.
eh, eh,
Kuna watu wanatafuta kwamba wanatafuta maneno. Tusitafute maneno, tutafute Mungu. Mungu ndiye neno la uzima. Tukimpata Mungu tumepata vyote. Labda kuna mtu anitazama pale anasema, Pastor, mimi labda ningetaka kuongea na wewe moja kwa moja, unaweza ongea na mimi. Na kile ambacho mimi naonyaga watu ni kitu kimoja tu. Unaponipigia usianze kuniambia habari ya mchungaji fulani, usianze kuniambia habari ya nani ya Awor, usianze kuniambia habari ya Ezekiel, usianze kuniambia habari ya Komanda. Hapana, niambie, go straight to the point, ni nini kinakusumbua? Ni nini kinakusumbua, mimi nikusaidie.
eh.
Unajua labda mimi mtumishi kama mimi labda ninaweza kosoa mtumishi mwenzangu, lakini sijakupatia ruhusa umkosoe. Mimi naweza kumkosoa mtumishi mwenzangu. Nikiona anapotea naweza kumkosoa, nimwambie mtumishi, unafanya nini?
Umepotea.
Unapotea.
Unapotea. Na nikiona napotosha watu, nitaambia watu mnapotea.
Eh,
Ni ukweli? Kwani nitawacha watu wapotee?
hapana.
Nitaambia watu mnapotea, mnapotoshwa, mnapotea. Njia ni hii.
Lakini si kuna mtu pia anaweza kuambia kuna pastor fulani anatupoteza, nipe advice maybe.
Eh, ama
Sasa jambo la kwanza, kama unaona unapotea, niambie tu, Pastor, mimi ninaona ninapotea. Kulingana na mambo na hapo unafunza, ninaona ninapotea. Na mimi nitakuonyesha the right way to follow.
Eh. Eh.
Okay, nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Labda kuna mambo yanakusumbua kiroho, hujielewi vizuri, hujielewi unaishi maisha magani, labda uliingia moja ya yale magrupu unashindwa utatoka namna gani. Pigie simu tuongee, nitakusaidia utatoka. Mungu awabariki.
Asante sana.
Yeah.